Naibu Waziri wa Kazi na Ajira ambaye pia ni mbunge wa Segerea anayemaliza muda wake, Dr. Milton Makongoro Mahanga ametangaza kujitoa kutoka Chama cha Mapinduzi na kuomba kujiunga na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Ifuatayo ni taarifa kamili.
Akizungumza na waandishi wa habari nyumbani kwake Segerea jijini Dar es Salaam kuhusu uamuzi wake huo, Dr. Milton Makongoro Mahanga amelalamikia kile alichodai kuwa ni hujuma na uvunjifu wa sheria na taratibu katika uchaguzi wa kura za maoni za CCM ubunge katika jimbo la Segerea. Kura za maoni za kuwapata wagombea wa udiwani na ubunge katika majimbo mbalimbali nchini kupitia CCM likiwemo jimbo la Segerea zimefanyika jana, ambapo jina la Dr. Milton Makongoro Mahanga halikufanikiwa kupenya.
Kuanzia leo tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka 2015, mimi Dr. Milton Makongoro Mahanga natamka kwamba mimi si mwanachama tena wa Chama cha Mapinduzi na ninakusudia kujiunga na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kama uongozi wa chama hicho utakubali kunipokea.
Aidha, Dr. Mahanga amekilaumu vikali Chama cha Mapinduzi katika ngazi ya wilaya na kata katika jimbo la Segerea kwa kile alichodai kumbeba mgombea mmoja dhidi yake ambaye anadaiwa kufanya hujuma ikiwemo kuchakachua daftari la wapiga kura za maoni CCM.
Aidha, naamini kwamba viongozi na wanachama wengi wa CCM waliokasirishwa na dhuluma na wizi huu wa kura wataniunga mkono katika maamuzi magumu ya kuondoka katika Chama cha Mapinduzi na kujiunga na chama kingine cha siasa ili kuendeleza harakati na juhudi za kuwatumikia wananchi wa Tanzania na wa jimbo la Segerea, kwani ari, nguvu na uwezo wa kutumikia wananchi hawa bado ninao.
Dr. Makongoro Mahanga amekuwa mbunge wa Segerea kupitia CCM kwa kipindi cha miaka 15. Aziza Bakari, Channel 10.